Waandishi wa habari, leo si siku ya maneno marefu mengi, lakini kama tujuavyo kuwa kila baada ya awamu kwa awamu ya vipindi mbalimbali vya awamu zetu za kiutawala hutokea mabadiliko ya ngazi za kiutawala. Lengo kubwa ni kuimarisha utendaji na ufanisi ili uendane na kasi ya awamu iliyopo. Kwa muktadha huo na mamlaka niliyopewa na sheria namba 8 2014 ya tawala za mikoa kifungu namba 8(1) kilichompa mamlaka mkuu wa mkoa kuteua masheha kwa kushauriana na wakuu wa wilaya, na hatimaye pia inapata ridhaa na kuridhiwa na Mheshimiwa Waziri anayehusika na tawala za mikoa na serikali za mitaa na idara maalum za SMZ. Uteuzi huo kwa kawaida hufanyika kutokana na sababu mbalimbali zinazoweza kutokea. Moja, yaweza ikawa afya, hali ya kiafya ya aliyepo ikiwa imempelekea kuwa uwezo wake wa kufanya kazi ama ukawa ni mdogo, au afya yake ni ya kukata tamaa kiasi ambacho asingeweza tena kufanya kazi. Na hapa naomba nieleweke kwamba anaweza akawa labda afya yake si ya kuteteresha kiasi hicho tu, yeye anaweza kuendelea. Lakini jengine ni maadili. Kama tunavyojua kwamba maadili nayo ni sababu kubwa ya kumfanya sheha kuendelea kuwepo. Lakini nyingine ambayo haipo kwenye uwezo wetu sisi ni kifo. Panapokuwa na nafasi tupu, bila shaka lazima sehemu hiyo isimamiwe na mtu mwingine ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa bin sawia. Ndugu waandishi wa habari, kwa maelezo hayo tu nitumie fursa hii kusema leo kwa mamlaka niliyopewa, napenda kuchukua nafasi hii kuwatangazia masheha niliyowateua leo tarehe 17 mwezi wa 3 2021. Masheha wenyewe sasa, maana najua hapo ndo mnapopataka, ni hawa wafuatao. Tukianza na shehia na masheha waliopata nafasi ya uteuzi mpya na wale wanaoendelea. Tukianza na wilaya ya Magharibi A. Kama tunavyojua wilaya hizi ni tatu: Magharibi A, Magharibi B na Mjini. Kwa hiyo naomba nianze na Magharibi A. Tukianza na masheha wapya ambao nitachanganya tu pamoja na wale wanaorudia. Naanza na Bwana Ame Makame Juma, shehia ya Bububu Chemchem. Ndugu Subira Amiri Amuri, shehia ya Dole. Ndugu Silima Hamisi Zahor, shehia ya Mwera. Ndugu Isa Ahmad Ahija, Mtopepo, yeye anaendelea. Ndugu Muhammad Ramadhani Mgongo, Welezo. Ndugu Wanu Hassan Makame, Sharifu Msa. Ndugu Omar Juma Haji, Kikaangoni, na yeye anaendelea huyo. Ndugu Hamadi Salum Hamadi, Monduli. Ndugu Muhammad Sheha Kheri, Chuini.
Naomba nirudie, ndugu Muhammad Sheha Heri Chuini, ndugu Salum Saidi Sef shehia ya Kama, ndugu Juma Suleiman Juma shehia ya Kizimbani, ndugu Hawa Shaban Mazwika shehia ya Bumbwisudi. Wengine kwenye Magharibi A wilaya hiyo ni ndugu Sueli Ali Juma shehia ya Bububu, ndugu Mwadini Juma Jongo shehia ya Hawai, ndugu Juma Isa Juma Kianga, ndugu Rajab Dadi Rajab Kihinani, ndugu Subira Haji Yahaya Kibweni, ndugu Simba Ali Makame Kijichi, ndugu Ndagula Hassan Juma Mbuzini, ndugu Shaban Abdalla Suleiman Mfenesini, ndugu Ali Haji Nemshi Mwembe Mchomeke, ndugu Salama Omar Ibrahim Mtofani, ndugu Kijakazi Feruzi Hamisi Mchikichini, ndugu Ame Haji Ame Mtoni, ndugu Muki Makame Usi Mtoni Kidatu, ndugu Rashid Jadi Rashid Mtoni Chemchem, ndugu Asha Ali Muhammad Mwakaje, ndugu Hassan Rajab Bakari Mwanyanya, ndugu Ramadhan Hamisi Ali Masingini, ndugu Ismail Juma Hassan Uholanzi. Hiyo ni shehia ya ni wilaya ya Magharibi A. Naingia wilaya ya Magharibi B kwanza. Wako wapya tuliofanya mabadiliko na wapo wengine, na kama nilivyotangulia kusema wanaendelea, lakini nisisitize wako wengine pia wanaendelea kwa uangalizi. Shehia ya Migombani, ndugu Kasim Abdul Shakur Haji. Shehia ya Kijitoupele, ndugu Mwanakheri Ali Pandu. Shehia ya Pangawe, ndugu Makame Pandu Mgana. Shehia ya Kombeni, ndugu Suleiman Haji Baruk. Shehia ya Mikarafuuni, ndugu Suleiman Haji Ali. Shehia ya Dimani ni ndugu Ali Rajab Khamis. Wengine ambao wakongwe wale wanaoendelea, shehia ya Mombasa, ndugu Asia Omar Muhammad. Shehia ya Meli Nne, ndugu Norman Maulidi Salum. Shehia ya Maungani, ndugu Khamis Mzee Mwishehe. Shehia ya Mwanakwerekwe, ndugu Amani Ayubu Makame. Shehia ya Mombasa, ndugu Hussein Abdurrahman Yusuf. Shehia ya Kiembe Samaki, ndugu Abdallah Zahor Abedi. Shehia ya Kinuni, ndugu Ramadhan Hamisi Mahonge. Shehia ya Fumba, ndugu Muhammad Suleiman Muhammad. Shehia ya Kibondeni, ndugu Idi Abdallah Haji. Shehia ya Nyamanzi, ndugu Isa Abdallah Ali. Shehia ya Mnarani, ndugu Ramadhan Abdallah Rajab. Shehia ya Uwandani, ndugu Juma Musa Juma. Shehia ya Taveta, ndugu Yusuf Makame Muhammad. Shehia ya Fuoni Kipungani, ndugu Martina Rafael Daniel. Shehia ya Bweleo, ndugu Mataka Makame Mataka. Shehia ya Sokoni, ndugu Kombo Ali Ameri.
Shehia kwa Mchina ndugu Zamzam Ali Rijal. Shehia ya Uzi ndugu Yusuf Muhammad Mrisho. Shehia ya Mwembe Majogoo ndugu Mwanahawa Haji Juma. Shehia ya Chunga ndugu Karume Ali Muhammad. Shehia ya Michungwani ndugu Fauzia Omar Mahawi. Shehia ya Kisauni ndugu Hija Suleiman Othmani. Shehia ya Chukwani ndugu Suleiman Muhammad Mwinyi. Shehia ya Tomondo ndugu Muhammad Omar Said. Shehia ya Mbweni ndugu Hassan Muhammad Mataka. Shehia ya Ijitimai ndugu Rashid Mwadini Omar. Shehia ya Magogoni ndugu Abdul Wahabi Muharram. Shehia ya Shakani ni ndugu Mwana Asha Hamisi Rashid. Wilaya ya Mjini. Wilaya ya Mjini, shehia ya Mlandege ndugu Hamid Rajab Juma. Shehia ya Mwembe Makumbi ndugu Halima Azan Makame. Shehia ya Masumbani ndugu Kombo Juma Haji. Shehia ya Karakana ndugu Juma Osmani Abdalla. Shehia ya Kidongo Chekundu ndugu Haji Simai Haji. Shehia ya Maruhubi ndugu Tumu Kheri Suleiman. Shehia ya Amani ndugu Maabadi Ali Makame. Shehia ya kwa Wazee ndugu Abdurrahmani Omar Kasongo. Shehia ya Magomeni ndugu Abdallah Ashkina Ali. Shehia ya Kwalamsha ndugu Kasim Muhammad Bakari. Wengine wilaya mjini, Mkunazini ni ndugu Fuad Muhammad Hussein. Kiponda ndugu Juma Hamis Makame. Shangani ndugu Hatib Mwinyi Simai. Malindi ndugu Hassan Masudi Ali. Mchangani ndugu Nasir M Ali. Vikokotoni ndugu Ali Hamis Ali. Mwembe Tanga ndugu Ramadhan Omar Ibrahim. Gulioni ndugu Hamimu Isa Makame. Makadara ndugu Juma Musa Juma. Miembeni ndugu Ali Abdallah Kidemere. Mwembe Shauri ndugu Abdallah Ali Abdallah. Raha Leo ndugu Mwanaheri Sultani Mahmud. Mwembeladu ndugu Hamis Omar Hamis. Kisiwandui ndugu Abdul Bakar Jafari. Kisima Majongoo ndugu Jacob Jacob Mwakingile. Kikwajuni Juu ndugu Asha Ali Ali. Kikwajuni Bondeni ndugu Ibrahim Ali Ibrahim. Kilimani ndugu Khalidi Ali Kombo. Kilimahewa Bondeni ndugu Mlekwa Ali Manga. Kilimahewa Juu ndugu Daudi Omar Abdul. Shehia Sogea Abdallah Muhammad Abdallah. Shehia ya Mkele ndugu Ali Silima Shauri. Shehia ya Sebleni ndugu Muhammad Maulid Musa. Shehia ya Kwamtipura ndugu Amer Suleiman Khamis. Shehia ya Chumbuni ndugu Hassan Juma Juma. Shehia ya Shauri Moyo ndugu Kombo Denge Kitiba. Shehia ya Matarumbeta, ndugu Sudi Rajab Sudi. Shehia ya Kwahani, ndugu Machano Mwadini Omar. Shehia ya Kwalinatu, ndugu Salum Shabani Mzee. Shehia ya Mpendae, ndugu Suleiman Ali Makuu. Shehia ya Urusi, ndugu Yusuf Juma Mtumwa. Shehia ya Migombani, ndugu Kama Omar Mashango. Shehia ya Jang'ombe, ndugu Hamis Ahmada Salum. Shehia ya Muungano, ndugu Kitwana Mustafa Makame. Shehia ya Mikunguni, ndugu Makame Hatibu Hassan. Shehia ya Nyerere, ndugu Ali Hamdu Shumbagi. Shehia ya Mea, ndugu Mosi Hamisi Yusuf. Shehia ya Banko, ndugu Juma Makame Kombo. Shehia ya Miti Ulaya, ndugu Juma Muhamed Juma. Shehia ya Mnazi Mmoja, ndugu Muhamed Juma Muher. Shehia ya Mboriborini, ndugu Mzee Haji Musa. Shehia ya Mapinduzi, ndugu Sharifa Abedi Khamis. Shehia ya Saateni, ndugu Hussein Hamza Nyange. Shehia kwa Mtumwajeni, ndugu Rajab Ali Ngauchwa. Shehia kwa Biti Amrani, ndugu Alvis Victor Launda. Na shehia ya Mwembe Madema ni ndugu Gharibu Ali Kombo. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, orodha ya masheha wetu ambao tumewatangaza ni hiyo. Niweze kuchukua fursa hii kusema kwamba masheha hao ambao leo tumewateua watatakiwa kuripoti kwa ajili ya kuja kuapa tarehe 23 mwezi wa 3 2021 katika ofisi zetu za mkoa. Endapo atapotokea mabadiliko yoyote, tutaambizana kwa njia za vyombo vyetu vya habari, lakini muda ni asubuhi saa 3 katika viwanja hivi vya ofisi hii ya mkuu wa mkoa. La kwanza. Lakini la pili, ndugu waandishi wa habari, majina haya ambayo leo tumeyateua, kama utaratibu ulivyo, tunaendana na kasi ya awamu ya 8 yenye spidi ya 5G+. Lengo la kusema haya ni kwamba uteuzi huu tuliofanya leo hauna maana ya uhakika wa miaka 5. Kwa hiyo watu watajua kufunga mkataba wa siku ya kuingia, lakini hauna guarantee ya siku ya kutoka. Tunaweza tukawa tumemteua leo, lakini wiki inayofuata tukamuondoa endapo tukiona hataendana na kasi ya awamu ya 8. Nimesema nitangulize dibaji hii nikiamini kwamba wako watakaopiga beni, watakaopiga rusha roho. Tunahitaji sana kuona ufanisi wa kazi katika kuchapa kazi na kuendana na spidi kubwa tulionayo inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.